Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqayya bint Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, shahidi wangu ni mja wangu mtiifu. Shahidi wangu anafikisha ujumbe wangu bila woga wala hiana kwangu. Mimi Allah azza wa jalla namuonesha shahidi wangu katika ndoto yake, nami Allah azza wa jalla naifungua ndoto yake kama ishara kwamba ndoto ya mwisho wa zama iko karibu kuwa kweli. Mimi Allah azza wa jalla nimeshawaandaa shahidi wangu Ruqayya na Khadija tangu walipokutana katika maisha yao ya zamani mwaka 2008. Nami Allah azza wa jalla namuonyesha shahidi wangu ndani ya ndoto yake Ruhullah Quddus Isa ibn Maryam alayhi salam akimwongoza shahidi wangu Ruqayya kuelekea mahali maalum katika siku ya Kiyama, mahali pa waja wangu waliokuja baadaye, lakini waliniamini kabla ya watu wa mkono wa kulia. Wote hao watakuja kuniona mimi nyuma ya pazia. Hakika mimi Allah azza wa jalla nitafunua uso wangu hapo. Ahadi yangu ni ya kweli. Hakika shahidi wangu Ruqayya atawaleta wao mbele yangu, kwa kuwa yeye ni shahidi wangu. Mimi Allah azza wa jalla nimemleta Ruqayya na pia mashahidi wangu wengine, na idadi yao itakuwa 313 kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mkikutana nao basi hao ni mashahidi wangu. Sikilizeni wito wangu popote mlipo. Hakika wale walioko na Ruqayya ni wafuasi wa Isa ibn Maryam alayhi salam, kwani Isa ibn Maryam alayhi salam ndiye shahidi wangu mkuu, shahidi wa kiyama. Atakaposhuka duniani kiyama kitakuwa karibu, na kushuka kwake ni ishara kuwa dunia yenu ni ya muda tu, maisha yenu yatakaribia kuisha. Hakika wakati huo mtatamani kurudi kwangu kama vile mbingu zitakapokuwa nyekundu kama maua ya waridi yaliyonyunyuziwa mafuta. Mimi Allah azza wa jalla nimemwonyesha Ruqayya ndoto ya zamani na nimeifungua, nami Allah azza wa jalla nimeithibitisha kuwa kweli. Mbingu zitakuwa nyekundu na kiyama kitakuwa karibu. Fungua Suratu Ar-Rahman aya 37, 38 na 39. Ewe Ruqayya. Suratu Ar-Rahman aya 37 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi mbingu zitakapopasuka na kuwa nyekundu kama maua ya waridi yenye mafuta, itatokea hofu kubwa. Aya 38 inasema, basi ni lipi katika neema za Mola wenu mnazokanusha, enyi majini na wanadamu? Aya 39 inasema, basi siku hiyo wanadamu na majini wataulizwa kuhusu dhambi zao. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, hakika zamani mimi Allah azza wa jalla nilitoa kwa manabii wangu ndoto za kweli, nami Allah azza wa jalla ndizo nilizozifungua na kuzitafsiri. Hakika habari kutoka kwangu mimi Allah azza wa jalla naionyesha kupitia ndoto, nami Allah azza wa jalla naifungua na kuthibitisha. Lakini shahidi wangu si nabii wala si mtume, yeye ni shahidi wangu pekee, kwa kuwa hakuna tena nabii wala mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wenu wa mwisho. Hili ni jambo jepesi kwangu mimi Allah azza wa jalla namtuma shahidi wangu na kumpa maneno yangu, kama vile nilivyoonyesha utukufu wangu kwake mpaka nikachukua roho yake kisha nikairudisha, ila ili awe shahidi wangu. Hakika mimi Allah azza wa jalla ni mkweli, nachukua roho na kuzirudisha. Hilo ni jambo rahisi kwangu. Fungua Suratul Maryam aya 38, ewe Ruqayya. Suratul Maryam aya 38 nasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na jinsi gani masikio yao yatakuwa makali na macho yao yatakuwa makali siku watakapokuja kwetu, lakini leo duniani wenye kudhulumu wako katika upotofu wa wazi. Ruqayya akasema, wewe ni mkweli ya Allah. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, ewe Ruqayya, fungua Suratul Maryam aya 35, 36 na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya 35 inasema, si haki kwa Allah kuwa na mtoto, ametakasika, anapohukumu jambo husema tu kuwa na likawa. Aya 36 inasema, Isa alisema, hakika Allah ndiye Mola wangu na Mola wenu, mtumikieni yeye, hii ndiyo njia iliyonyooka. Aya 37 inasema, lakini makundi miongoni mwao Mayahudi na Wakristo walihitilafiana, ole wao waliokufuru siku ya tukio kubwa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, hakika ewe Ruqayya, mimi Allah azza wa jalla nimemleta Isa ibn Maryam alayhi salam katika ndoto yako, nami Allah azza wa jalla nimempa barua kutoka kwangu, na hakika ulichukua kwa furaha kama vile mtu Alipopokea barua kutoka kwa mpenzi wake. Hapo ndipo ulisoma ujumbe wangu. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Suratul Bakara aya ya 63 inasema bismillahir rahmanir rahim wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Maana yake Mola wenu ni Mola mmoja tu, hakuna Mola ila yeye, mwenye rehma na mwenye huruma. Allahu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, hakika ewe Ruqayya, mimi Allah najua hali yako, mimi ndiye Allah, hakuna Mola ila mimi, na ninawapenda sana waja wangu. Hakika Isa ibn Maryam alayhi salam aliwahi kukuambia, mimi Allah azza wa jalla najua hali yako na mahitaji yako yapo kwangu. Wewe ni mja wangu maskini na wewe huja kwangu daima. Hakika mimi ndiye Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah, na waiteni waja wangu wote, njooni kwa mlango wa sadaka, toeni sadaka yenu kwa Waislamu wangu wa Palestina ili mpate cheo cha juu. Nami Allah azza wa jalla nitawakusanya watu wa mkono wa kulia. Fungueni Suratul Waqia aya ya kwanza hadi ya 12. Mimi Allah nitawaletea tukio kubwa ili waamini, lakini wao ni waja wapotovu. Wanadamu wengi ni wenye kiburi, husahau maagizo yangu, kama vile Ibilisi alivyokataa kumsujudia Adamu alayhi salam kwa kiburi, na mwisho wake ni Jahannam milele. Naye akasema, niruhusu nichukue binadamu kuwa rafiki zangu wale waliokuasi ya Allah. Kwa hakika ndani yenu enyi wanadamu kuna kiburi, jeuri na husda, na hivyo huwafanya kuwa marafiki na wa mashetani, na mwisho wao utakuwa milele ndani ya moto wangu wa Jahannam. Mimi Allah azza wa jalla nimeshuhudia, na hakika iwe nimezungumza moja kwa moja nanyi au la, bado nyinyi ni watu wa kupenda dunia, na hivyo mnanipuuzia. Katika nyakati za mwisho mimi Allah azza wa jalla nitakuja kushuhudia, na huo ndio ukomo wa zama. Ewe Ruqayya, fungua Suratul Maida aya 25. Suratul Maida aya 25 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Musa akasema, ewe Mola wangu, mimi sina mamlaka yoyote ila juu yangu na ndugu yangu, basi tutenganishe na watu waovu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, hakika wakati huo wale ambao hawatasikia wito wangu watatenganishwa kati ya watu wa mkono wa kulia na watu wa mkono wa kushoto, na wale waliotangulia katika imani, wale wasio na uhusiano wa damu lakini wanakusanyika kwa dua njema na uchamungu, watakuja kwangu kama nilivyomwonyesha Ruqayya katika ndoto yake. Manabii wangu waliniuliza, ewe Mola wetu, hawa ni akina nani? Nami Allah nitajibu, hawa ni mashahidi wangu, mimi Allah nimewalinda na kuwaongoza. Mimi Allah azza wa jalla nazungumza na mmoja wao, nami Allah azza wa jalla nimewafanya mashahidi wangu. Hakika mimi Allah azza wa jalla hutimiza ahadi zangu na nina uwezo wa kufuta na kuandika tena maamuzi yangu, kama vile nilivyo na uwezo wa kila kitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.